Dozen Selection.
Yeah, what's going on? Yani kuna semekana kuna tofauti kati yako wewe na Nandy?
Actually, mi nadhani ni watu tu wanajaribu kucreate vitu kama hivyo. Mi na Nandy hatuna tatizo lolote na wala sijai kutana naye tukajibizana chochote kile. Lakini na hata alivyokuwa nilivyoona hivyo vitu, kwa sababu mimi nilikuwa sijaviona, nikabidi nivitafute ambavyo vimeandikwa. Sikuona popote ambapo amemtaja Lulu. Umeelewa? Kwa hiyo nadhani ni watu wanajaribu kufanya hivyo. Mimi namkubali sana Nandy na nakubali sana harakati zake anazozifanya na festival yake. Sasa hizi nimeona anaenda Kahama. Yes, kwa Mungu ambariki afanye kitu kizuri. Watu wapo kwa ajili ya kuharibu tu vitu kama hivyo. Ukiangalia sisi wenyewe katika game watoto wa kike ni wachache. Kwa hiyo tusiruhusu hiyo watu waweze kusababisha tushindwe kupatana, tukashindwa kuwa na umoja, tukafanya vitu vingi vya msingi na vya muhimu. Nachojua nampenda Nandy na napenda nyimbo zake sana.
Alright, mimi labda niongeze. Of course tunapenda kuona hiyo love kwenye industry ya music.
Yeah.
Ndio maana hata Dada Hood tuna ngoma yetu ile naona love. Hiyo yote tu kuonyesha tu kwamba hao watu jamani wakogo tu poa, yani acheni hizo mambo.
Sure.
But najiuliza why isemekane wewe na asiwe artist yoyote wa kike kwenye industry.
Na ndio maana nikasema kwamba mithali sijamsikia yeye akisema wala akicomplain, siwezi kuongelea chochote. Lakini yeye mwenyewe labda angekuwa ameongea, ningesema kwamba ningemuuliza ni nani, ingekuwa ni vipi, lakini hajasema. Kwa hiyo mimi siwezi kuongelea kitu ambacho hata yeye mwenyewe hajakitamka na kukiongelea.
Na
Lakini na hakuna kitu kama hicho na siwezi kufanya kitu kama hicho, ila ni watu wanajaribu kucreate vitu kama hivyo.
hukujaribu kufanya communication sasa hapo ili kuweza kujua hey, mbona hivyo, why mimi?
Yeah.
No, nilijaribu kufuatilia, nilipokuja kufuatilia nikaona kama hajaandika kwamba akanitaja, then nikasema ngoja nisubiri, alafu baada ya hapo nitamcheki kwa sababu mwenyewe pia nilikuwa na situation zangu ambazo nilikuwa inabidi niziweke sawa, then niweze kufuatilia hivyo vitu. Lakini kwa sababu hakuna chochote, najua anytime nitampigia simu na nitamuuliza na tutaongea. Yeah. Yeah.
Nice. LULU Diva huyu hapa na project yake ya mwisho ambayo ni Mapopo, amefanya vizuri sana.
Yeah.
Kipi kinafuata? Au tutarajie nini kwa LULU Diva?
Kwanza kabisa na plani ambazo za kutoa EP yangu, nategemea inshallah mwisho wa mwaka.
Hold on, hold on. Hivi EP siku hizi imekuwa kama fashion, yani kila mtu natoa EP yangu, natoa EP yangu.
For sure. For sure, for sure.
Hapana, kwa sababu mimi no, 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 kwa sababu ukiangalia kama mimi kwa almost kwa wiki naweza nikarekodi hata nyimbo mbili tatu ninazo ndani.
Yani unafanya for fashion ama ni plan zako?
Na toka nimeanza kurekodi sasa hizi nina nyimbo nyingi sana ziko ndani. Kwa Marco Chali na nyimbo, kwa Istukizi na nyimbo, kwa Kimambo na nyimbo. Na bado mashabiki zangu nje nikiangalia wanahitaji vitu, yani wanahitaji vitu tofauti tofauti na vitu vizuri. Siwezi kutoa nyimbo zote kwa pamoja tu hivi kawaida. Lazima niwatengenezee misingi mizuri na ambayo mimi naweza kaifanya biashara yangu ikaleta return nzuri kwangu. Kwa hiyo nitafanyaje? Maybe nitoe album au nitoe EP. Kwa hiyo naangalia kitu gani kinaweza kuwa na urahisi kwangu. Yes.
Mm.
Una buku hapo? Au nimeuliza kidaku sana.